Hujambo mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Young Africans imeamua na safari hii haina utani kabisa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ambao timu hiyo inatarajiwa kushiriki michuano ya kimataifa. Tayari Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Injinia Hersi Said amekamilisha usajili wa beki wa kulia raia wa Congo DR Congo Djuma Shabani aliyekuwa AS Vita. Baada ya kukamilisha usajili huo, Injinia Hersi amekuwa na ziara kwenye nchi tofauti barani Afrika ikiwemo Afrika ya Kusini ambapo kwa sasa amerejea nchini huku safari yake ijayo ikiwa inatajwa ni Mali anapoenda kuchukua beki mahiri wakati anayekuja kuchukua mikoba ya Lamine Moro aliyeomba kuondoka. Chanzo cha uhakika kutoka ndani ya klabu ya Young Africans kimeniambia Kidani Stars kuwa injinia katika safari yake ya kwanza alifanikiwa kukamilisha usajili wa wachezaji kadhaa ambao imekuwa ni siri kubwa na hakutaka taarifa zake zivuje. Licha ya kufahamika wachezaji aliofanya nao mazungumzo, ilikuwa ni rahisi sana kuifahamu safari ya usajili wa Djuma Shabani ambapo Injinia Hersi alifanikiwa kukamilisha usajili wake na kiungo mshambuliaji Merci Vumbi Ngimbi naye wa DR Congo, lakini wachezaji wengine imekuwa ni ngumu kina nani amemalizana nao au bado wapo kwenye mazungumzo. Sasa baada ya injinia kurejea Dar es Salaam, anatarajiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa wachezaji wengine wa kimataifa ambao kuna mmoja kutoka Mali ambaye ni beki wa kati, huyo atakuwa katika orodha ya safari hii ya pili. Kilisema chanzo hiko, mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Dominic Albinus alithibitishia timu hiyo kusajili beki wa kulia wa AS Vita Djuma Shabani, huku akiweka wazi kuwa mchezaji huyo anatarajiwa kuwasili hapa nchini hivi karibuni. Mbali na Djuma, anatajwa kwamba Young Africans imemalizana na Dickson Ambundo wa Dodoma Jiji na David Branson ya KMC. Mjumbe wa kamati ya usajili wa Young Africans Arafati Haji amesema Young Africans katika usajili wa kimataifa msimu huu tutafanya wachezaji wasiopungua na kuzidi watano. Hiyo ni katika kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hii ni Kidani Stars, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Asante na kwaheri.